Na mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo Tanzania. Na leo ninao taarifa kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye kwa hivi sasa bwana amekuwa ni gumzo kweli kweli ndani ya Simba Sports Club. Sasa mzee wa Jambia Wilson Oruma ameamua kuandika ujumbe mzito kwenda kwa Clatous Chota Chama kuhusiana na yeye na Simba Sports Club. Sasa kupitia kurasa kwa Instagram, mzee wa Jambia Wilson Oruma ameandika kwa kusema kwamba kuna taarifa zinazagaa kwamba Chama Clatous ameongezewa mkataba mpya, ndio maana amekubali kwenda pre-season Uturuki. Yaani kwa maana kwenye ule mkataba wa mwaka mmoja uliosalia ameongezewa mwingine mpaka 2025. Kwa taarifa mimi nilizonazo ni kuwa sio kweli kwamba Chama Clatous ameongezewa mkataba mwingine, bali uongozi umemsisitiza aheshimu mkataba wake ambao upo kihalali wa miaka miwili ambao kwa sasa umesalia mwaka mmoja. Alipogusia kuhusu kuboreshewa maslahi zaidi, uongozi umemwambia akajiunge kwanza na wenzake Uturuki, alafu jambo hilo litapewa nafasi maalum ya kujadiliwa akirejea kutoka Uturuki. Note, au jamaa alikuwa anaona wivu kila tukiamka anatajwa Aubin Kramo, mara Willy Essomba Onana, Fabrice Luamba Ngoma, sasa omba uwasi kriki. Akamalizia na kuweka emoji za vicheko hapo bwana Wilson Oruma. Yeye anachojaribu kufikiria ni kwamba Chama alitaka tu kuisumbua Simba Sports Club kwa kutokuzingatia sheria, au inawezekana na yeye ameona wachezaji wengine wakizungumziwa, basi alikuwa anataka na yeye aweze kupewa airtime ya kujadiliwa kwenye vyombo vya habari, hali kadhalika na mitandao ya kijamii vile vile. Na hali, of course kama lengo lilikuwa ni hilo atakuwa amefanikisha, kwa sababu hata hapa tunamzungumzia Clatous Chota Chama, au vipi mtazamaji? Lakini yote kwa yote ni kwamba Chama anatakiwa kujiunga na wachezaji wenzake ambao wapo kwenye kambi ya pale nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kumrahisishia coach kuweza kuangalia wachezaji wote na kuweza kuwapa falsafa ambazo angependa zitumike kwenye msimu unaokuja wa mashindano, kuliko unakuta mchezaji huyu hayupo, yule yupo, kwa hata kuwatengenezea combination inakuwa ni ngumu zaidi kwa coach. Wewe una maoni gani kuhusiana na issue ya Chama Clatous Chota? Hebu nipe hapo chini, halafu mimi ujumbe wako nitaupitia.